Naam, salam, mimi ni Shalom Lazaro na hii ni Saa ya Bahari kutoka Ayin Safi, na miongoni mwa habari tulizonazo saa hii ni pamoja na
Wananchi wanaofanya shughuli za uvuvi haramu ndani ya Ziwa Victoria wamepatiwa elimu ya madhara ya uvuvi haramu, umuhimu wa ulinzi shirikishi pindi wanapokuwa katika shughuli zao za uvuvi, pamoja na utumiaji wa vyombo vya usafiri vya majini vilivyo bora na salama. Akitoa elimu hiyo, kaimu operesheni mkoa wa Mara Matthew Mgema amesema wadau wanaojishughulisha na uvuvi ni vyema wakaendelea kufuata kanuni na taratibu za uvuvi salama na kutojishughulisha na njia zisizo salama na hatarishi zinazoharibu mazalia ya samaki na viumbe vingine vya majini. Aidha, amesema kuwa lengo la jeshi la polisi ni kuhakikisha watumiaji wa Ziwa Victoria wanafanya shughuli zao kwa amani kwa kushirikiana na jeshi la polisi pamoja na wadau wa uvuvi, jambo ambalo litasaidia kutokomeza swala la uvuvi haramu. Waziri Mkuu wa Ethiopia Abiy Ahmed amesema kwamba suala la kujaza maji katika bwawa la Renaissance sio kipaumbele tena kwa nchi yake ambayo imehifadhi maji ya kutosha, na kwamba Misri haijapatwa na madhara yoyote kutokana na swala hilo kama ilivyokuwa ikivumishwa hapo awali. Abiy Ahmed amesema hayo alipokuwa akihutubia bunge la Ethiopia, ambapo amesisitiza kuwa serikali yake iko tayari kwa mazungumzo yatakayodhamini maslahi ya pande zote. Ameeleza kuwa ingawa chanzo cha Blue Nile kiko Ethiopia, lakini Addis Ababa haijaingiza siasa katika swala hilo na badala yake iko tayari kugawana rasilimali zake na wengine, na mto huo bado unatiririka kwa nchi majirani zao na hautokoma. Ujenzi wa bwawa la Renaissance juu ya maji ya mto Nile huko Ethiopia umeibua mvutano mkubwa wa maji kati ya nchi hizo tangu mwaka wa 2011 hadi sasa. Misri na Sudani zinahofia bwawa hilo kubwa lililogharimu dola bilioni 4.2 litapunguza kwa kiasi kikubwa sehemu ya maji ya mto Nile wanayoyapokea, na mara kadhaa zimeiomba Addis Ababa isitishe kulijaza hadi makubaliano yafikiwe. Ikumbukwe kwamba mwezi Disemba mwaka jana, mji mkuu wa Ethiopia Addis Ababa ulishuhudia mkutano wa nne wa mwisho kati ya Ethiopia, Misri na Sudani kuhusu bwawa la Renaissance linalojengwa na Ethiopia juu ya maji ya mto Nile, ambapo Cairo ilitangaza baadaye katika taarifa ya mwisho kwamba mazungumzo kuhusu bwawa hilo yamegonga mwamba.
Shukrani sana kwa kuifuatilia Saa ya Bahari kutoka Ayin Safi, na hii ndio tamati ya yale tuliyokuandalia kwa saa hili. Mimi ni Shalom Lazaro. Usisahau kulike na kusubscribe chaneli yetu ya Ayin Safi kwa habari na makala nyingi zaidi.